Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi swali langu ni
Pastor Billy, njoo hapa ujibu hii. Karibu.
before tukujue tulikuwa tukienda kwa mama ombezi kwa nyumbani.
Yes.
Sasa nilikuwa nauliza, je, kama hiyo tulikuwa tunafanya makosa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, watu tunasikia watu wakisema walikuja katoa sacrifice wamepona, but sisi kwetu huwa tunakuangalia kwa TV tunatoa sacrifice but nothing happened.
Very.
Sa huwa nashangaa nini na, cause hata before nifanye KCSE babangu huyo hapa na mamangu tulikuja hapa, baba huyo, mama yule pale, yule ambaye amevaa blue, walitoa sacrifice ili nipite KCSE, but instead kila kitu yenye nilisoma nilirudi to zero, nikapata D plain
Mama ako wapi? Mama. Thank you, sir. Ukasahau zaidi.
everything. Na before hapo nilifanya mtihani nikapata C minus mtihani.
There are two factors. Maturity of the givers and why you mix altars. Sometimes unaweza ukapitia mapito mengi mpaka unatoa hapa unapima kama inafanya na unatoa pale unatoa pale. Yes, you have your TV station, but you have your three pastors. Amen. Mtu ananielewa lakini. So, sababu you have gone through a lot that has caused you confusion. Na saa zingine unasema wacha nimtolee Mungu hapa, na before it works nafikiria hii ndio ya kweli, wacha na before. So you are mature in body, you are mature in age, but spiritually you are growing weaker. So when you lose maturity in salvation, a lot of things happen. Mamako na babako, these are mature people spiritually. These are not children. These are mature people. But because of the problems they went through, to differentiate between left and right, ndani ya utoaji ilikuwa problem kwao. Mix and match. And when once you mix them, hakuna siku maharagwe itamatch na mahindi. Maharagwe ni maharagwe na mahindi ni mahindi. Hiyo saa zingine husababisha madhara. Yaani unapanda kwa mahindi imechelewa, nadhani ni maharagwe. Na unapanda unasema wacha nitoe hii niende nipande huku. So wao hawatakwambia, but you ask them, they will tell you we are mature people, but we have gone.